Ya karibu tena mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, na tunaendelea na riwaya zetu nzuri. Leo nataka nikupe kisa kimoja ambacho kinafahamika kama Nitabaki na Mama Yangu. Kijana mmoja daktari alikwenda kuposa kwa familia moja yenye uwezo wa kifedha na mali zao. Binti aliyemposa akamwekea masharti mazito. Baada ya kujua kwamba mchumba wake alimchukua mama yake aishi naye kwake, baada ya kuona mama yake amekuwa ni mzee sana. Yule binti akamwambia, chagua mawili, kunioa mimi au kukaa na mama yako pale kwako, kwa sababu ukinioa mimi sitokubali kukaa na mama yako pale kwako, maana itakuwa ni kwangu. Sasa mama yako akae pale ili iweje? Yule kijana daktari alimwelewa, lakini hakujua la kufanya kuhusu maisha yake na yule binti mke mtarajiwa, huku akitafakari binti anampenda sana, lakini mama yake pia anampenda sana. Hivyo aliamua kuomba ushauri kwa mwalimu wake wa chuo kikuu, kwa kuwa walikuwa wanatoka wote kijiji kimoja. Pia ndiyo kiongozi wake wa maisha yake. Daktari alimwambia mwalimu, "Mwalimu, kama nilivyokueleza awali kwamba nitaenda kuposa kwa wazazi wa yule binti niliyekuambia, yani kwa kweli moyo wangu unampenda mno yule binti. Siwezi fikiria mwanamke mwingine zaidi yake. Lakini masharti aliyonipa yule binti mke mtarajiwa ni kwamba nimfukuze mama yangu pale nyumbani kwangu, kitendo ambacho kinaniumiza sana kichwa. Mimi siwezi kuishi mbali na mama yangu, maana amekuwa ni mzee sasa. Mwalimu, sasa nifanye nini na yule binti nampenda vibaya mno?" Yule mwalimu mwenye hekima ambaye alikuwa anajua tabu alizozipata mama yule kijana daktari alimjibu kwa kumwambia, kabla ya kukueleza uchague yupi kati ya wawili hao wa kukaa naye nyumbani kwako, fanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, rudi nyumbani kwako na leo usifanye chochote, ila ukifika muombe mama yako umuoshe miguu na mikono. Yule kijana alifanya kama alivyotakiwa na mwalimu wake. Alipofika nyumbani, aliomba idhini kwa mama yake amruhusu kuikosha mikono yake, na yule mama alimkubalia bila ya wasiwasi wowote. Yule kijana alipoanza kuikosha mikono ya mama yake na kuona jinsi ilivyo kakamaa mikono kama mgongo wa kenge, yote sababu ya kufanya kazi za sulubu wakati wa ujana wake. Mama yake akamwambia, mwanangu, mikono yangu imegutaa kwa sababu ya kufanya vibarua vya kulima viazi na kupalilia mipunga katika mashamba ya watu kwa ajili tu ya kutafuta ada yako ya shule na uniform. Baba yako alifariki akiwa mdogo sana. Kumbe baba yule kijana alifariki dunia yeye akiwa bado mdogo. Yule mama aliamua kufanya kazi ngumu kwa ajili ya mwanaye. Alijitolea kufanya kazi za sulubu. Alikubali kuwa mtumishi wa ndani, mashambani, kulima viazi, kukosha nguo, kufyeka barabarani na kila kazi ambayo alihisi ingemletea fedha ya halali bila ya kujali ugumu wa hiyo kazi, ili tu aweze kumtunza mwanaye. Juhudi zake zilizaa matunda na kufanikiwa kumlea na kumsomesha mwanaye hadi chuo kikuu, na sasa ni daktari ambaye ana maendeleo mazuri.
Yule kijana daktari alilia sana, akaangalia viganja vya mama yake, akasema, nakupenda mama yangu, nitakutunza kwa hali yoyote. Baada ya yule kijana kukumbuka yote hayo, alifanya haraka kumpigia simu mwalimu wake huku macho yakiendelea kububujikwa na machozi, akimwambia, mwalimu, siwezi kusubiri hadi kesho. Jibu nimeshalipata. Siwezi kumtupa mama yangu kwa ajili ya huyo binti msomi asiyejua thamani ya mama yangu. Asante sana kwa kunionyesha njia sahihi mwalimu. Kamwe siwezi kumuuza mama yangu kwa ajili ya mwanamke msomi ambaye hajali thamani ya mama yangu. Wakati mama yangu ameteseka maisha yake yote kwa ajili yangu. Mwacheni aende tu akaolewa na mwanaume yoyote ampendaye, mimi nitabaki na mama yangu. Basi akaongea na yule binti, akamuita akamwambia, kesho nahitaji wote tuende nyumbani kwenu nikawasalimu wazazi wako. Basi binti alipiga simu na aliandaliwa sherehe kubwa tu, wakaenda wote kwa ajili ya kwenda kusalimia wazazi. Walipofika waliandaliwa chakula, wote wakakaa mezani. Pia kijana yule alimbeba na mama yake, wote wakaenda kusalimia ndugu wa upande wa mkwe wake. Basi walekewa chakula mezani wakakaa. Wakati wanaanza kula, kijana yule alikuwa hali bali aliishia tu kukitazama chakula, huku wengine wote wakiwa wanakula. Mwanamke akamwambia, mbona huli? Una tatizo gani? Yule kijana akamwambia, mimi siwezi kula mbele ya mama yako, kwani mama yako ni mchafu sana, ananitia kinyaa. Watu wote walistuka, walitaharuki kwa kauli ya yule kijana. Mpaka mama yake yule kijana alishangaa, hii tabia ya mwanaye kaianza lini? Kijana yule akaendelea kusema, mwambie mama yako atoke hapa, kwani anakula kiuchafu mno. Kwa upande wa binti ilikuwa ni aibu kubwa. Mama yule kaka alianzisha kilio, kwani hakutegemea kwa hicho ambacho kimetokea. Binti yule alilia sana, lakini kaka yule ndipo akaamua kusema, jamani, naombeni ndugu zangu munisikilize. Huyu binti nampenda sana, lakini ananiambia kwamba nimfukuze mama yangu nyumbani ili niishi naye. Kwa uchungu ambao ameupata binti huyu, ndivyo hivyo hivyo nami ninavyojisikia pale anaponiambia kwamba hawezi kuishi na mama yangu nyumbani, kwani mama yangu ndiye aliyenizaa, ndiye aliyenisomesha mpaka leo hii nikapata kazi hii ambayo nimekutana naye, lakini leo hamtaki mama yangu. Kwa hivyo nimekuja hapa nione, je, kwa upande wake atajisikia vipi? Basi hivyo alivyojisikia yeye ndivyo na mimi nimejisikia vivyo hivyo pia. Kwa hiyo kuanzia leo na kuomba binti huyu mwanenu nimemleta, nimemwacha hapa, kuanzia leo simuhitaji tena. Basi wazazi wa yule binti walilia sana kwa kitendo ambacho mtoto wao alikifanya. Kijana yule alimchukua mama yake na kuondoka zake na kwenda kuishi naye kwake. Kama unampenda mama yako, tafadhali usiache kukomenti hapo chini, andika neno moja tu: nashukuru kwa kunilea mama. Kama kweli unampenda mama yako, basi weka komenti hapo. Amdi Mtei. Sina la ziada zaidi ya hili, niseme tu mama ni mama, mama atabaki kuwa mama.
Bye bye.